Kristo. Baba paroko.
Niko kukuombea, niko kukuombea.
Uko bien. Sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Nawashukuru sana mheshimiwa. Karibuni. Mama mzazi. Karibuni sana. KM. Lwakatare. Naga Mwisile.
Wewe unaniruka.
Wewe si kwa hiyo uko sawa sawa. Sawa sawa.
Wanapiga picha wetu.
I say I'm happy. Mwenyekiti wa shughuli. Nashukuru sana. Vipi mheshimiwa? I'm happy.
Hii salamu gani? Hebu lete. Kama ya Kikatoliki.
Masumbuko vipi hapo? Sawa sawa, karibu. Nafikiri tumechelewa eh? I say vipi?
Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, tumekusanyika siku ya leo katika kanisa hili la parokia ya Ruanda jimbo la Mbeya kwa lengo la kuwasindikiza ndugu zetu Joseph Mbilinyi na Happiness Msonga ambao wanajikabidhi mikononi mwa Mungu, Mungu aweze kuongoza maisha yao. Na ndugu zangu, tutambue kwamba ndoa ni wito. Si kila mmoja anaweza kuingia kwenye ndoa. Walioparamia ndoa matokeo yake mmeyaona. Wengine baada ya sherehe siku iliyofuata kila mmoja alikusanya vilivyo vyake na kutawanyika. Hao waliparamia ndoa. Ndoa ni agano ambalo halivunjwi. Anayeweza kulivunja ni Mungu mwenyewe kwa mmoja kati yenu kuwaondoa duniani. Ndoa ni sakramenti, haifunguliwi. Ina neema ambazo Yesu Kristo ameziweka za kuwasaidia wanandoa waweze kutafuta utakatifu kwa pamoja. Hivi ndugu zangu, lengo la ndoa ni kufaidiana, kusaidiana, kutegemezana, kukamilishana kimwili, kiroho, kimaadili na kimaisha, na sio namna nyingine. Baada ya lengo hilo la wanandoa wenyewe kwamba maisha ya ndoa lazima yawe yana faida kwa wahusika wenyewe, Mwenyezi Mungu amewapa kazi: zaeni mkaongezeke, kuendeleza kazi ya Mungu ya uumbaji.
Osmond Mbilinyi na kupokea wewe Happiness Msonga uwe mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, kukupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Happiness Losi Msonga nakupokea wewe Joseph Osmond Mbilinyi uwe mume wangu, Kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Haya, tunapongeza hawa. Apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Bwana zibariki pete hizi ambazo mtavishana kwa ishara ya mapendo na uaminifu. Baba, Mwana na Mtakatifu. Mwenzangu Happiness Msonga, pokea pete hii
Mwenzangu Happiness Msonga, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu
ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Jina la Baba. Mwenzangu Joseph Msonga, pokea pete hii
Mwenzangu Joseph Osmond Mbilinyi, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu
ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Jina la Baba. Nasema leo ni leo, mbele na shida, mbele na msimamizi, mbele. Kwa ishara ya huu mshumaa, ishara ya Kristo mwenyewe katika maisha yetu, tutembee katika mwanga wa Kristo kama tunavyofanya pia katika mwanga wakati wa Pasaka. Karibuni.
Very happy. I'm very, very, very happy. Karibu kwenye mnuso.
Nimefurahi, I'm so happy.